Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara amesema ujenzi wa mradi wa tangi la maji la Shumba Mjini ni katika utekelezaji wa agizo la Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kuhakikisha anamaliza changamoto ya ukosefu wa maji katika kijiji cha Shumba Mjini. Waziri amesema hayo mara baada ya ufunguzi wa tangi la maji la Shumba Mjini huko Kilindi, wilaya Micheweni, Pemba. Amesema kuwa mradi huo utanufaisha shehia 8 za jimbo la Micheweni pamoja na vijiji vya Kijichame ambavyo ndio vijiji jirani ambapo mradi huo umejengwa.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imechukua hatua thabiti za kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na huduma muhimu ya maji safi na salama mjini na vijijini. Miongoni mwa hatua hizo ni utekelezaji wa mradi huu wa Shumba Mjini ambao unahudumia wananchi takriban 41,607 katika shehia 8 kama tulivyokwisha kutajiwa. Ndugu zanguni, ni bora tuyachangie tuyapate kuliko kuwa hatuyapati hatuyachangii kwa makusudi. Tunapoyachangia haya maji tunaendeleza kupata hii huduma ya maji. Niombe sana, endeleeni kuyachangia maji yetu ili sote hapa ndiyo kwetu huduma hizi ziweze kutusaidia. Ninawashauri wananchi mjitahidi kutunza mradi wetu huu ili ulete manufaa yanayotarajiwa na kuweza kutoa huduma kwa muda mrefu zaidi na kuwa endelevu kwa manufaa ya vizazi vya sasa na baadaye.
Awali, Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Mheshimiwa Zawadi Amur Nasoro amesema lengo la Wizara ya Maji ni kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na huduma hiyo, pamoja na kuwataka watendaji wa wizara kutoa mashirikiano wa pamoja ili wananchi wote kunufaika na huduma hiyo kwa wakati.
Yetu na madhumuni yetu ni kuhakikisha kwamba tumeondoa kero ya maji kabisa kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Basi niwaombe watendaji sasa tushirikiane katika hili basi, kwa yale maeneo yote yaliyotarajiwa kunufaika na mradi yanufaike, na hii ndio azma ya waheshimiwa viongozi wetu wakuu wa serikali yetu.
Naye Mkurugenzi Mkuu ZAWA Mhandisi Dr. Salha Mohamed Kasim amesema mradi huo ni miongoni mwa matangi 10 yaliyojengwa Unguja na Pemba kupitia fedha za Uviko 19.
Mradi huu ni sehemu moja uliotekelezwa na Mamlaka ya Maji Zanzibar kwa fedha za ahueni ya Uviko 19 kupitia mkopo wa Shirika la Fedha la Duniani IMF ili kutatua changamoto zilizojitokeza nchini kutokana na maafa yaliyotokea kwa jamii baada ya mlipuko wa janga la Uviko 19. Mradi wa ujenzi wa matangi yote 10 Unguja na Pemba umetekelezwa kwa TZ shilingi bilioni 13.124. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa maji huu wa Shumba mjini ambapo leo tupo umegharimu bilioni 3.346 kwa ujenzi wa visima vipya vitano, ununuzi wa pump, ulazaji wa mabomba, ujenzi wa tangi lenye ujazo wa lita milioni 1 na uungaji wa umeme.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.